Kistuma Eladi na hii ni Moz Public TV na leo tuko naye hapa mmoja kati ya waigizaji wa hapa nyumbani na tutakwenda kupiga naye story. Kama unavyoona tuko kwenye mazingira ya location na ngoja tupige naye story tu kidogo, alafu mengine yatafuata. Brother, mambo vipi?
Hapo fresh kidogo.
Inakuwaje? Labda kwa majina ya nyumbani vile watu wameshakuzoea sana kwa majina ya movie.
Kwa majina nyumbani mimi nilikuwa nikiitwa jina tofauti, lakini jina la movie likaenda mpaka nyumbani. Ya watu wote wananiita Elocho. Ya.
Labda nyumbani inakaaje?
Inakaaje? Iko poa tu, mimi nimezoea kwa sababu mbele nilikuwa nikiitwa Steven. Ya right now wananiita Elocho. Na pia ni majina yangu kwa sababu naitwa Daniel Kilozo. Ni majina yangu tu. Ya.
Okay, vizuri sana na leo tumekuona hapa location na Donat na tumekuzoea kuona na Eli. Hii imekaaje labda?
Hii ni Elocho's Moves, yani shieta Elocho's Moves maike chomisa ulatende chieto ebembe mbilongo byose. Eli yupo kwenye mkataba mwingine zaidi sana ambao unafanya kwenye kazi. Sasa na kazi hii inahitajika pia na ratiba zake, yani inatakiwa zaidi sana itoke wiki ijayo. Kwa kumtumia mtu ambaye bado yupo kwenye mambo yake mpaka atakavyomaliza, niliona inaweza ikachukua muda, ikabidi nimtumie mtu mwingine ambaye yupo tofauti zaidi sana na Eli, ambaye mimi namwamini pia. Donat anafanya vizuri. Ndio.
Labda utofauti gani umeuona kwa Donat na Eli labda?
Utofauti hauwezi ukakosa zaidi sana kivile, kwa sababu wanadamu hata kama umeumbwa na sura moja na mwenzako, lakini lazima utofauti unakuwepo. Ya utendaji wa kazi wa Eli nahisi kwenye uchapulishaji kwanza zaidi, yani inakuwa ni haraka zaidi sana, wote wanafanya very fantastic bamutu abyangene, lakini kuna utofauti zaidi sana pia wa kushuti. Mtu unashuti na kudirect. Eli ana ujasiri zaidi sana pia uzoefu wa kushuti na kudirect. Okay? Na kuongezea mtu script. Ni tofauti zaidi sana Donat, maana Donat anashuti vile ambavyo anavyoelekezwa zaidi sana, ila siwezi nikasema kwa sababu mimi pia ni director ambaye nimesimamia kwenye mchezo huo, pengine kwenye stori zake ndiye pia anasimamia kwenye mambo yake, lakini kwenye utofauti ambao nimeona kwa sasa ndio huo. Yeah.
Labda kwa upande wako labda kwa hapa nyumbani kuna wasanii wa kike wengi sana ambao wanafanya hivi, labda ni kipi ambacho labda kinakufurahisha kutoka kwao?
Mimi kwanza nafurahishwa na msanii ambaye anajitoa, na msanii wa kike. Sio kila msanii wa kike ambaye anajitambua kabisa mimi ni mwigizaji, natakiwa zaidi sana nizingatie na nitimize zile saa ambazo zinazonihitaji mimi niingie location. Mimi na appreciate zaidi sana kwa yule ambaye anajitoa kwa moyo na kwa kila kitu zaidi sana kuingia kwenye kazi na kupushi hii gurudumu ambayo tunao wote. Ndio.
Oh, mpaka leo Elocho ameanzisha Elocho's Move. Labda hii ilikaje na zamani tulikuzoea kwenye kufanya kwenye makundi mengine.
Ya Elocho's Moves ni logo ya kwangu mimi. Sio eti nimeanzisha, ilianza toka zamani, lakini bado nipo Global Media. Niseme Elocho's Moves ni micro projet, yani wa micro projet, yani ni Kifaransa wanasema eti biashara vidogo vidogo. Ya, kwa mtu unaweza ukawa kwenye management fulani, lakini utakiwi zaidi sana kuitegemea zaidi kwa sababu ya vitu vingine hauwezi ukakizi mahitaji kwenye, yani unatakiwa ujiongeze wewe kama wewe, ili uwe unachukua huku na huku, inakuletea zaidi sana mtonyo wa maana. Ndio maana mimi nina Elocho's Moves, nikiwa huku bado kuna kazi nyingine naenda kufanya Global Media, lakini tukimaliza kazi ya Global Media naendelea kufanya kazi zangu za Elocho's Moves. Yeah.
Oh, labda manager wa Global Media aliruhusu kitu kama hichi, maana manager anakuwa korofi, huwezi kuanzisha kitu chako na kati yeye anakumanage.
Manager Global Media ni manager ambaye yupo mtakatifu kuzidi wa manager wote hapa tunapoishi. Yeah. Yani yule yupo swadakta zaidi sana kwa sababu anajua shida ni nini na anajua kazi, umuhimu wa kazi ni nini. Ni heri mtu akuzuie kwenye mambo mengine ambayo akuletee faida, lakini kuliko kuzuia kwenye riski, kuliko kuzuia zaidi sana kwenye kazi ambayo inakuingizia mtonyo, kwa sababu bila mtonyo hauna heshima. Ya, wote tunatafuta riski ili kuweza zaidi sana kufanikisha na tupige hatua pale ambapo tulipokuwepo, tupatoke na tuende kwenye hatua ya pili. That's why.
Labda watu wanaweza wakajiuliza hapa Stafa Entertainment imeanzishwa, ELOCO's Moves imeanzishwa, labda wewe ulijifunza kutoka kwa Stafa Entertainment nini labda kutoka kwake?
Mimi sijajifunza kwa Stafa Entertainment. Mimi sijajifunza kichochote kutoka kwa Stafa Entertainment. Mimi ni kama mimi na wengine ni kama wengine. Kwa wakati tunapoongelea ELOCO's Moves, mimi najifunza kwa watu ambao wamepiga hatua, my bro. Yeah, naangalia huyu mtu naweza nikajifunza kwake na ikaniletea zaidi sana manufaa, lakini kwa Stafa Entertainment sijajifunza chochote kile.
Hamna manufaa yoyote labda kule kama au hakuna ambacho amepiga hatua kule ambacho kinaweza kukuongezea chochote labda kutoka kwake?
Kwa sababu manufaa yanaonekana. Ya, na hatua pia zinaonekana. Mtu anapopiga hatua na kabisa kilini na moyoni unasema eti huyu mtu amepiga hatua. Hatua gani kwani? Ni yale yale tu. Hakuna hatua yoyote. Yeah.
Okay, vizuri sana. Na mla hapo nyuma labda tuliona ukaribu wako na Stafa, lakini muda huu tunaona inakuwa kama na upinzani fulani hivi, watu wanasemaga yeye ameanza entertainment na wewe umechukua movie huku, inakuwaje hii labda?
Unajua ndugu yangu, siku zote wanasema eti ishi kama wewe na ishi pia ukijiamini wewe kama wewe, kwa sababu hujui kesho mambo yatakuwaje. Kwa mambo yanatokea, maana wanadamu ndivyo tulivyo. Unaweza ukamrekebisha mtu lakini akakataa, akajikuta, basi inakuwa hivyo. Lakini mimi najiamini, mimi kama mimi, ELOCO's Moves ipo na ipo kabisa.
Ya, unajiamini wewe kama wewe na unasema umemshauri akakataa. Ni kipi ambacho labda ulimwambia labda afanye labda akaenda tofauti?
Ni mambo mengine ambayo yapo inbox hauwezi ukayajua kwa sababu ya vitu vingine unaweza ukaongea. Ukweli pia unauma kwa sababu unaweza ukasimamia kwenye ukweli ukaonekana kabisa wewe ni mbaya. Kwa ndio hivyo, ndo mambo akaenda hivyo. Sasa nitafanyeje? Hauwezi ukamshauri kwa sababu kila mtu ana uhuru zaidi sana kuongea kama Mungu alivyotuumba na mdomo wa kuongea, ndivyo tunatakiwa zaidi sana kufanya kwa sababu Mungu alituumba na uhuru wa kuongea. Ukimwambia mtu akikataa, wewe muache afanye kwake, ili tuone zaidi sana sasa yale ambayo ulikuwa unamwambia yanakuja na manufaa gani zaidi sana ambayo yanatakiwa zaidi sana yamsaidie yeye. Kwa ndio hivyo, kwa mtu akikwambia au mtu asipokubaliana zaidi sana na ushauri wako, asipokubaliana na kile ambacho unachotaka zaidi sana umshauri, basi utafanyeje? Uwezi ukaforce maji kupanda mlima bro. Kwa ndio hivyo my man.
Neno moja ambalo ulimshauri Stafa labda ukaona tofauti labda.
Mimi sina cha kumshauri. Mimi sina cha kumshauri. Mimi naendana na watu ambao wanaoendana na mimi.
Kwa hiyo haendani na wewe.
Sijamaanisha hivyo. Ya, sijamaanisha hivyo, ila kwa muda wake ambao atakaofikiria zaidi sana hichi kitu kinaweza kikaendana zaidi sana na mtu. Unajua sio kila kiatu ambacho kinaweza kikakuenea my brother. Yaani viatu ni vingi, lakini sio kila namba inaweza ikakufiti. Kuna namba ambayo isipokufiti achana nayo. Na pengine akija kupata zaidi sana namba ambayo inamfiti, basi itakuwa ni bombo crat. Basi ataendana naye. Kwa ndio hivyo, mimi sina cha kumshauri.
Stafa ni moja kati ya watu ambao walisema alikuinua, yani ni mtu ambaye alikuelekeza hapo awali na anajivunia sana wewe ambaye yeye alikuelekeza na unafanya vizuri kwa muda huu. Labda una neno gani la kumwambia sasa, kumjibu labda?
Ndio maana wanasema eti nyinyi watu weupe nao mazoea kutucheka sisi watu weusi, mtajiuliza kwa nini tumeumbwa na meno meupe kama kwenu. Unajua sentensi hiyo ina maana kubwa tena sana tena sana. Unajua unapojikuta mimi ni mweupe, unafikiria wale wote ambao waliumbwa kuwa weusi hawana umuhimu kwenye dunia hii. Angali Mungu aliwashusha wote wana umuhimu wake. Kuna watu weusi ambao wanaosaidia watu weupe na kuna watu weupe hivyo hivyo wanaosaidia zaidi sana watu weusi. Kuongea hivyo ni mdomo tu kuwa uhuru. Lakini Mungu angekuwa eti na kila kitu ambacho kinachotoka mdomoni ndo kinatoka kwa ruksa yake, pengine hata mdomo ungezibwa. Lakini tufanye hivyo kwa sababu Mungu alituumba na uhuru wa kuongea. Chochote kile ambacho unaweza ukakiongea kinatoka kwa uhuru, maana Mungu amekuumba, hakuna kufuli kwenye mdomo. Yeah, hakuna uzi.
Ndio movie ya kwanza wewe na Stafa kukutana labda ilikuwa ni movie gani?
Movie ambayo ilitukutanisha, yani hata sikumbuki. Naweza nikasema yani sikumbuki my bro. Yani
Amesema kwenye Urisi wa Mama mle ndio ilikuwa ni mara yako ya kwanza mnakutana, na ulivyofanya mle ilikuwa ni kwanza ndo umeanza kufanya, lakini ulikuwa hujawa na jina kama hivi. Ni kweli?
Unajua uhuru mwingi zaidi sana unamfanya mtu aongee hata utopolo.
Uhuru mwingi wa mdomo unamfanya mtu adanganye sana tena sana. Ndio maana wanasema eti mdomo wetu utatupeleka vibaya sana, kwa sababu wingi wa mdomo kuna ulimi. Ulimi ni moto. Kwa mtu anaweza akakudanganya na ukaamini hicho hicho, na hisi hiyo sio kweli. Kwa sababu kama movie nilianza toka zamani zaidi, kwa sababu na hisi hiyo sio movie ya kwanza. Mimi ninakumbuka ilikuwa ni movie fulani hivi, ilikuwa inaitwa movie CSA. Ya, ilikuwa inaitwa Mwelekeo Wangu. Ndio movie ambayo ilitukutanisha mimi na Stafa huyo ambaye unayemwongelea wewe. Yeah.
Okay, sawa. Na leo tuko location hapa, tunawazoea kuwaona watu wengi sana hapa, labda kwa upande wa Dorcas hatujamuona, inakaaje yao yeye hakuwa na scene hapa?
Dorcas yupo kwenye management ambayo bado anafanya kazi mpaka sasa. Bado yupo kwenye kazi zake ambazo bado zinamweka busy, lakini akiwa free na akimaliza kazi basi utamuona kawaida.
Kwa yeye yuko tofauti na Global Media.
Tutaongelea siku nyingine mwanangu, maana muda umeenda, nataka niingie kwanza kazini. Tutakuja kupiga story siku nyingine, maana bado ananisubiria. Ya, maana ni hadithi ndefu. Kwa utanitafuta siku nyingine tutaongea.
Labda umalizie tu kwa uchache tu kidogo, ili watu waende wameelewa ambacho kinaweza kikaelekea, ili wasubiri hiyo ambayo tutakuja kufanya kwa wingi.
Unajua nini? Unajua nitakupatia kitu kimoja zaidi sana. Yaani ukioa wanawake wawili, Ukioa wanawake wawili itafikia siku moja utalala na njaa. Ushaelewa? Ukioa wanawake wawili itafikia siku utalala na njaa na utakuja kujilaumu, lakini sio kosa lako, kwa sababu ni utajilaumu sana, sio kosa lako, kwa sababu ni moyo ndio umependa. Uamini kila ambacho unachokifanya na ujasiri ambao unaofanya pia utakutana na changamoto nyingi ambazo zitakazokufanya urudie, lakini kesho utakula tu na utashiba. Yako ndio hivyo. Pull up.
Ndio.
Ila sorry kidogo, sio kila neno ambalo unalolisikia ukalichukulia zaidi sana ukweli. Chunguza mbele. Eti mimi nimemfunza Elocho, mimi nimemfunza Elocho. Unajua mtu anapokuwa na anaonekana zaidi sana, na pia kipaji cha mtu kinapoonekana zaidi sana kipo imara, kila mtu ujitaka, yani ujipenda na kujitapa kabisa, mimi nimemtoa huyu, mimi nimemfundisha huyu. Hiyo ni kweli, uangalia hata utesti kabisa wewe kama wewe. Yani unapokuwa hauna chochote au haujaonekana popote pale, watu wanakutema. Lakini unapokuwa zaidi sana tayari watu wanaanza kukujua, watu wanaanza kukupokea vizuri, kila mtu atajitokeza kwa njia yake na kudai kabisa amekufunza, amekusaidia, angali si chochote. Wengine wote zaidi sana ni waongo. Mimi najua aliyenifunza mpaka nikafika hapa, lakini hao wengine visokolo kwinyo.
Okay, na labda neno tu la kumalizia kwa mashabiki zako labda wa movie.
Wale wote ambao wanaonipenda wazidi zaidi sana kunipenda, sitowaangusha, maana kuwaangusha ni sawa sana kujiangusha mimi mwenyewe. Kwa endelea zaidi sana kufata Global Media, ungana na Elocho's Moves, Maike Chomisa ulatende chieto ebembe mbilongo byose. Mengine yote zaidi sana tutajifunza na tutaendelea zaidi sana kuelimisha, lakini hayo maneno ambayo mnayoyasikia sio maneno ya ukweli. Hao ni visokolo kwinyo wasionipenda mimi. Kondo if nimemaliza.
Okay, asante tu kwa muda wako. Ulikuwa nami Isaac Stumeladi na hii ni Moz Public TV. Asante.
Asante sana.